Kuna vitu ambavyo iwapo utafanya mtu katika mchana ule wa Ramadhan vinakuwa kwamba vinatungua ile saumu yako. Hebu tutajie tu kwa naam.
Kwa haraka haraka eh? Nataka niongezee kitu kidogo katika yale ambayo dokta ameyasema, nao ni kumwangazia mwanamke katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Mwanamke kuna aina tatu ya wanawake ambao Uislamu umewaangalia katika mwezi wa Ramadhani na ikaona hapa tukiwalazimisha kufunga tutakuwa tumemdhulumu mwanamke. Tumchukue mwanamke wa kwanza, mwanamke mjamzito ambaye mimba yake ni pevu au hata ni changa, mara kwa mara anatapika, mara anasikia kizunguzungu. Na tunajua kwamba mtu akitapika saumu yake imevunjika. Anasikia kulala saa zote, uchofu, hawezi kufunga. Mimba ni mimba, kama ni mwezi wa kwanza au mwezi wa tisa, maadam ana mimba na inamletea shida. Dini ya Kiislamu imesema jamani, tumwangalie mwanamke kwa njia ya huruma. Haya, ruhusa ya kwanza mwanamke kula hapo. Sawa, mwanamke atatakiwa aingie chumbani kwake ale vizuri ndio apate nguvu, kisha baadaye akijifungua atalipa zile siku alizokula. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye ananyonyesha, yani yeye ananyonyesha. Sasa maziwa yanakuwa machache au akinyonyesha hata kama maziwa mengi, lakini anaona kila akinyonyesha anakosa nguvu. Sheria moja kwa moja imekuja akasema, jamani, tusimsumbue mwanamke, mpeni ruhusa afanyaje, ale. Sasa hawa wanawake aina mbili, mjamzito na mwenye kunyonyesha. Aina ya tatu ni wanawake ambao wako katika ada yao ya kike ya kila mwezi. Vile vile kama vile inavyotoka na maziwa, anatoka na ada yake ya kike. Wanawake wengine wanakuwa hawezi kufunga, na sheria imesema kwa kuwa yeye hayuko tohara, kama alivyosamehewa asiswali, basi amesamehewa mwanamke anapokuwa katika period zake za kila mwezi aweze kula. Mwanamke mwingine ni yule baada ya kujifungua anapata damu ile anaitwa nifasi kwa siku 40. Kwa hivyo anaruhusiwa kula. Sasa huyu mwanamke hapa ameambiwa, Uislamu wetu tunakupenda na tunakuangalia na tunakujua zaidi. Kwa hivyo kula, baadaye utalipa. Turudi katika mambo ambayo yanaharibu saumu ya mtu. Maana ya saumu sio kitunguu saumu, ni kujizuia kula na kunywa na kucheza na mwanamke, hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, kwa sababu anayefunga si mume peke yake, hata mume na mwanamke.
Naam.
Sengine mwanamke anaweza kuona mume wake amefunga anasoma Qurani, yeye ndo akaanza mchezo. Umeelewa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Acheni matamanio ya wanawake katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Ile hadithi inasema yadau shahawatahu, anaacha matamanio yake. Si mwanamume peke yake, hata mwanamke anaambiwa katika mwezi wa Ramadhani wachana na matamanio. Usiku iko nafasi tumepewa, hii ndio somo yetu. Sasa mambo ambayo yatamharibia mtu funga yake
Sheikh, hapo tu kabla hujaondoka, lakini tusisitize ni wale ambao wako katika ndoa, si?
katika ndoa tabani. Asante sana, asante. Wale ambao hawajaingia katika swala la ndoa hawaruhusiwi usiku wala mchana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina. Ni jambo ambalo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dada zetu, wasichana wetu ambao hawajaolewa katika mwezi huu wa Ramadhani, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani hii iwe ni sababu ya wao kupata waume wazuri.
Inshallah.
Na wale ambao vijana hawajaolewa, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, hawajaoa, Mwenyezi Mungu awajalie wapate waume wake wazuri, waweze kuishi vizuri na wajenge familia zao.